Keti. Mungu awabariki sana. Nimefurahia kukua mahali hapa. Praise God. Wale wangapi hawanijui? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi hawanijui? Kama unijue, hebu inua tu mkono yako. Ai, mimi hapa ni kwetu. Wewe unakuwaga wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Hii si mara yangu ya kwanza mahali hapa. Praise God.
Amen.
Tulikuwa hapa mkesha, tulikuwa na mkesha mkubwa, lakini wenyeji walihepa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na leo tunawarudisha. Hii roho ya kuhepahepa tumekataa. Sema tumekataa.
Amen. Tumekataa.
Because we are the commanders. We have power and authority. Hallelujah. Wakati nilikuwa naomba nikipiga magoti pale, naona kanisa imejaa. Lakini naona kuna roho inavuta watu nje, ikitoa watu ndani ya nyumba la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. But today we have come. This is not how this church is supposed to be. This is not how this church is supposed to look alike. Hallelujah.
Amen.
But today, demon must know that we are winners. Hallelujah. Every spirit of losing today, we scatter it in Jesus' name. Kila roho ya kupoteza, ya kushindwa, tunaitoa katika jina la Yesu. Hallelujah. Sijui kama nazungumza na mtu. Wale hawanijui, naitwa Brother Anthony Owino Omungo. Mimi ni mzaliwa wa upande wa Siaya na mpaka wa Kakamega. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Nairobi ninaishi mahali inajulikana kama Dandora. Ninashiriki kwa kanisa inaitwa New Life International Ministry. Bwana Yesu apewe sifa. Chini ya mchungaji anaitwa George Odhiambo Ong'ong'o. Huyo ndiye askofu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninafurahia kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeoa, niko na mke mrembo sana kuzidi wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijawahi ona mrembo kama yeye. Mungu ametujalia kupata watoto wanne. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wasichana watatu warembo na kijana mmoja mtanashati.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama we ni mrembo uko pale nyuma, pengine ulikuwa unaanza kutupa kura yako mahali, toa. Hiyo kura imeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Sema imeenda. Hapo haiko kitu, ilinyakuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya vyote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kunalo jambo tunaenda kujifundisha kwa muda mfupi, kutubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tuko zaidi ya makanisa 6. Praise God. We have interdenomination churches. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tumekusanyika mahali hapa. Hatuko hapa kuhubiri kanisa, hatuko hapa kuhubiri mchungaji, tuko mahali hapa kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Kama ingekuwa tunahubiri kanisa tungefika mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanahubiri kanisa? Kanisa ni jengo. Wewe ndiyo kanisa. Sema na mwili yetu ndiyo madhabahu na hekalu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usijidanganishe ukiwa mahali hapo unaanza kusema ati kanisa yetu. Hatuna kanisa, wewe ndiye kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa mangapi zimelala nje? Siku hii ya leo nikiingia mahali wanapenda kutembea nichukue rada. Nilikuwa nazunguka zunguka hivi, mliona nikitoka saa zingine nikizunguka hivi ili nichukue ni anga gani huwa inashika eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimepata huku kuna industrial mingi, lakini roho yenye iko hapa naona watoto wadogo kazi yao ni kuokota takataka. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wako na watoto? Wangapi wako na watoto? Mama, uko na watoto wangapi? Nimeona mmoja. Mmoja kwa wapi? Mama, uko na watoto wangapi? Nimeona wawili.
Mmoja ako wapi? Kwa nyumba. Dada, uko na watoto wangapi? Ako wapi? Dada, uko na watoto wangapi? Wako wapi? Eh? Wanafanya nini ushago? Praise God. Lazima tutaishi na watoto wetu watujue kama wazazi. The spirit of separation siku ya leo tunaitangazia kushindwa in Jesus name. Hallelujah. Hatutaishi mbali na watoto wetu. That's the spirit that I saw when I was kneeling down there. The spirit ya kuondoa watu kwa ushirika wao. Bwana Yesu apewe sifa. When you are here and your child is not here, what do you think your child is doing at this moment? Wakati uko kwa kanisa, mtoto wako umemwacha nyumbani, umejua anafanya nini nyumbani sasa hivi? Wewe ambao umeketi mahali hapa na utembei na mtoto wako ndani ya kanisa, and wherever our viewers are viewing, wale wanaotutazama kwa runinga zetu, I want to warn you, whenever you are entering in the house of the Lord, walk with your child. The Bible says in the book of Proverbs 6:22 that teach your child the ways of the Lord, and they shall never neglect them even to their old age. Praise God.
Amen.
When you are neglecting your child back home, saizi ukisikia pengine ni msichana ambayo amekomaa, usikia amechukuliwa na bwana ya mtu, utasema nini? Pengine ni mtoto ambayo ni kijana, jinsi nimeona wao wakikokota takataka hapa. Wewe uko ndani ya kanisa umevaa smart, unahisi Mungu ndani yako, but your child is collecting cabbages outside there. What is the way forward? Hallelujah. Praise God.
Amen.
Wakati unakuja kwa kanisa, the stubbornness of that kid bring in the church. Hallelujah.
Amen.
One day he will remember the ways of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Don't come in the church and you leave your child in the house. Haujui saa hizi utarudi pale usikie uambiwe mama nani mtoto wako alipatikana akiiba vitu za wenyewe. Praise God.
Amen.
Utasema nimeona shetani na macho yangu. Mbona hukuzuia huyo shetani ukuje na huyo mtoto kwa kanisa? Saa hizo wewe utaona shetani na ulimwacha kwa nyumba. Nani aliwachia mtoto shetani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama unafikiria kuna shetani ndani ya nyumba la Mungu? Wale huwa wanatolewa wanakuaga wanatoka wapi? Praise God.
Amen.
And be keen. Be keen. Exodus 17. Exodus 17. Exodus 18 from 8. The Bible says, the Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Moses said to Joshua, pick out some men to go and fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on the top of the hill, holding the stick that God told me to carry. Joshua did as Moses commanded him and went out to fight the Amalekites. When Moses and Aaron and Hur went up to the top of the hill, as long as Moses held up his arm, the Israelites won. But when he put his arms down, the Amalekites started winning. When Moses' arms grew tired, Aaron and Hur brought a stone for him to sit on, while they hold beside him and held up his arm, holding them steady until the sun went down. In the way, Joshua totally defeated the Amalekites. Praise God. Hallelujah.
Amen.
In this journey, you cannot walk without a person who is called destiny connector. In our life of today, we must have a person who is called destiny helper. Hallelujah.
Amen.
Because when Joshua was going into the battle, there was person who is connecting with him. Hallelujah.
Amen.
So that the Israelites might get their victory, it forces Moses to go above and go into the mountain. Praise God.
Amen.
And when Moses was on the mountain, Moses was not there alone. Moses was there with Aaron and Hur, so that these people will help him for the destination and the battle of Israelites to be won. Hallelujah.
Amen.
Joshua could not win the battle without Moses. Moses could not stand still without Hur and Aaron. Praise God.
Amen.
Who is Aaron of your life today? And who is Hur of your life today? Where is Joshua to stand the time of battle? Praise God.
Amen.
Even if Moses was able to go to the mountain without the fighter, without the soldiers, without the army, the Israelites could not win the battle. Hallelujah.
Amen.
Hata kama alikuwa juu ya mlima akiomba, akiinua ile fimbo, lakini hakuna watu wa kupigana, wangemaliza Waisraeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Your battle today depends on your neighbor. Your victory today depends on your pastor. Your winning today depends on your husband. Your victory today depends on your wife. Hallelujah.
Amen.
For you to win war, you need your children beside you so that you can see victory. Hallelujah.
Amen.
The Bible says that Hur and Aaron goes up on the mountain with Moses. Whenever Moses raises his hand up and start to come weary, he started to be tired. Hur and Aaron look and say, no, we will not manage it. Because now the arms were coming tired. He started to raise them down. Hallelujah. Wakati alianza kuzishusha chini, wale wa Amalekites walikuwa wanaanza kuwin. Praise God.
Amen.
Na wakati ambapo Hur na Aaron wakatazama hivyo, wakasema maagizo haikukuwa kwamba akikaa chini tutashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamletea jiwe akakalia. Remember that even a stone is a destiny supporter. Praise God.
Amen.
Hata ile jiwe walioletea Musa akakalia pia ni mbeba hatima. Sijui kama mtu ananielewa. Huyo mtoto wako mwenye wewe unadharau, mwenye ni mvuta bangi, huyo ndio amebeba hatima ya nyumba yako. Huyo mume wako mwenye unaona anaokotwa wako kwa barabara, hutaki kusikia maneno yake, huyo mume wako ndio mbeba hatima ya nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo mke wako mwenye unaona asikii maneno yako, huyo mwenye umemdharau, unataka kumuolea mke wa pili, huyo ndiye amebeba maisha yako. Praise God.
Amen.
Kukimbia kwa nyumba ya pili haitasuluhisha nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Those are painkillers and they cannot hold your destiny. Second wife is a eater. He needs what is already prepared. Hallelujah.
Amen.
But there's someone who can hold up your hand and say today, even if you are collapsing, I'm here with you to see that you stand again. Today, even if you are about to die, I will there to be with you and see the way God will raise you again. Hallelujah.
Amen.
The Bible says that whenever Moses laid down his hands, Amalekites start winning. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unawacha wokovu wako, Wakati unawacha maombi yako, ndio maadui wanaanza kukuwin, wanaanza kupata ushindi. Wakati ambapo unaita watumishi wa Mungu, unawaambia na siku ya leo nimelemewa, naona kama kunalo dhiki imeingia kwa nyumba yangu, ninahitaji msaada wangu. Hiyo ndio wakati ushindi inainuka. Lakini zile wakati ambapo unasema nimeenda kwa hiyo kanisa sijaona tumaini, nimeenda kwa kanisa watoto wangu wanapigana, nimeenda kwa kanisa mume wangu amezidi kwa kulewa, hiyo ndio zaidi ambapo utaolewa mke wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Because now the enemies wameanza kuinuka. Without a destiny helper, my brother, you cannot go far. My sister, you cannot go far without a destiny helper. A person who is called a destiny helper is a wonderful person unto our lives. A person who is called a destiny helper is a person who can raise your ministry. Hallelujah. Moses could not go alone without Aaron. Praise God. Moses complained to God that I don't know how to speak. God told Moses, am I not the one who touches the lip of people? Am I not the one who makes people to speak well? Hallelujah. Go, for your brother is waiting you. Praise God. Hata kama Musa alibeba maono, kunayo mtu mwenye angemsaidia kwa kubeba ile maono. Bwana Yesu apewe sifa. Today you can be a pastor. Umeinuliwa, lakini pasipo mtu ambaye anaitwa msaidizi wa hatima yako, ministry will collapse. Si ati itaanguka maana wewe ni mchungaji mbaya, lakini roho ya ubinafsi, unataka kucontrol vitu vingi. Bwana Yesu apewe sifa. There is a person who is called destiny helper. Yeye akiwa ndani ya nyumba anatazama ile kona ni mbaya, mchungaji tutafanya aje? Ile nyumba pali jikoni saizi imeanza kumwaga maji, inafaa tununue mabati tuizibe. Destiny helper. Umebeba maono wewe, lakini hauna ule mtu anaweza kakusaidia. Hii ndio maana nyumba ambayo mchungaji ni mchungaji, lakini mke wake amsupport, kuanguka kwa huyo mchungaji ni haraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema destiny helper.
Destiny helper.
And today we have authority and power to command them wherever they are until they come to wherever we are. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
There was a man who was highly respected. Mwenye vita. Hata wenye vita wanashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina yake aliitwa Naaman. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanasema alipata ushindi mara mingi, lakini hata hivyo ukoma haikujua yeye ni mshindi. Bwana Yesu apewe sifa. Until the day there was a lady from Samaria who was kidnapped to serve in that house. It was not a slave, he was a destiny helper. Hallelujah. That lady was not a slave, but she was a destiny helper. Today, wherever our destiny helpers are, they must be kidnapped and brought to our lives.
Amen.
Hallelujah. Ule msichana akatekwa nyara, akaletwa kwa nyumba ya huyu nahodha, akafanye kama mjakazi, na akagundua, akaambia mama wa ile nyumba, kama mtumishi wangu angelijua kunayo nabii ndani ya Israeli, ugonjwa wake ingeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mjakazi mwenye unaona umedharau, amebeba nyumba yako na maisha yako. Praise God. Watu wengi wanakanyaga maids. Wewe nimekulipa pesa, huwezi niangalilia watoto vizuri, haujui maisha ya watoto wako iko mikononi ya huyo maid. Haleluya. Hujui maisha yako, hujui suluhisho ya hiyo ndoa yako ambayo iko na kelele, iko mikononi ya huyo maid. Bwana Yesu apewe sifa. Second Kings 5. Wafalme wa Pili 5. Hata kama siku ya leo unaona umefika mwisho, wacha nikwambie Mungu yupo. Mungu bado hajakusahau, na Mungu anaenda kutuma Mtu ambaye amebeba hatima ya maisha yako siku ya leo, ili ukapate kurejeshwa katika sehemu uliyodharauliwa. Wale waliokudharau siku ya leo wanaenda kuona ukirudi kama umeinuliwa, watajiuliza, na huyu ni nani? Huyu ni ule Joakim tulikuwa tunamjua? Je, huyu ni ule Charles tulikuwa tunamjua? Kwa sababu gani? Mbeba hatima ameingia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mbeba hatima ameingia. Anasema magonjwa yako ndani ya ile nyumba, kunayo mtu anaweza kuzisuluhisha. Haleluya. Biblia inasema nini kwa ule ameipata? Wafalme wa Pili 5.
The king of Aram had great admirations for Naaman, the commander of his army, because through him the Lord has given Aram great victories. But through Naaman was a mighty warrior, he suffered from leprosy. At this time, Aramean leaders had invaded the land of Israel, and among their captives was a young girl who had been given to Naaman's wives as a maid. One day, the girl said to her, "Mistress, I wish my master would go to see the prophet in Samaria. He would heal him of his leprosy." Mpaka wapi?
Endelea tu.
So Naaman told the king what the young girl from Israel had said. "Go and visit the prophet." The king of Aram told him, "I will send a letter of introduction for you to take to the king of Israel." So Naaman started out, carrying as gift 750 pounds of silver, 150 pounds of gold, and 10 sets of clothing. The letter to the king of Israel said, "With this letter, I present my servant Naaman. I want you to heal him of his leprosy." When the king of Israel read the letter, he tore his clothes in dismay and said, I am I God that I can give life and take it away? Why is this man asking me to heal someone with leprosy? I can see that he is just trying to pick a fight with me. 8. But when Elisha, twende mpaka number 8. But when Elisha, the man of God, and the king of Israel, had torn his clothes in dismay, he sent this message to him: "Why are you so upset? Send Naaman to me, and he will learn that there is a true prophet here in Israel." Number 9. So Naaman went with his horses and chariot and waited at the door of Elisha's house. But Elisha sent messenger out to him with this message: "Go and wash yourself 7 times in the Jordan River. Then your skin will be restored and you will be healed of your leprosy." 11. But Naaman became angry and stalked away. "I thought he would certainly come out to meet me," he said. "I expected him to wave his hand over the leprosy and call on the name of the Lord his God and heal me." Number 12. Aren't the rivers of Damascus, the Abana and the Pharpar, better than any of the rivers of Israel? Why should I wash in them and be healed? So Naaman turned and went away in a rage.
13.
13 nasema, but his officer tried to reason with him and said, "Sir, if the prophet had told you to do something very difficult, wouldn't you have done it? So you should certainly obey him when he says simply, go and wash and be cured," the word of God.
Praise God.
Amen.
The Bible says that there was battle between the Israelites and these people, where there was a commander called Naaman. And because of Naaman, God gave them what is called victory. Praise God.
Amen.
Sometimes God can give you victory, but he have not cured you from your problem. Hallelujah.
Amen.
Sometimes you can be a respected pastor, but the curse of your family have not left you. Hallelujah.
Amen.
But the young man, the young lady sees what is happening to the master and say, "Oh, my mistress, If my servant could understand that the servant of God in the land of Israel, he could go to him and he could be cured from his leprosy. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mwenye analala amke. Mwenye analala amke. This is not time to slumber. This is not time to sleep. This is not time to roam. This is not time to make fun things on a phone. Praise God.
Amen.
I need now cooperation. I need now what can make us go very fast and dwell in the word of God. Praise God.
Amen.
Sometimes you are the Naaman who is in this house. Even though you are here, but at night you cannot sleep in your house. Wherever you are, where other people are, you can enjoy, you can laugh, you can talk. But whenever you go back to your secret house, you cannot speak. You can lay yourself there crying because of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Wondering what is happening to you. But when you are in the church where you can get help, the demons of your own place told you now that this is the nice place to sleep on. Hallelujah.
Amen.
But today, in the mighty name of Jesus, the Bible says that even though Naaman was respected, he was a commander, but through him, God give people, God give this nation a victory. But God did not cure his leprosy because he did not understand the power of Lord. Hallelujah.
Amen.
Hata kama Mungu aliwapea ushindi, lakini Mungu hakumuondolea ugonjwa. Biblia inasema kwa kitabu cha Chronicles kwamba kulikuwa na mtu ambaye alizaliwa lakini alikuwa ameheshimika, lakini hata hivyo alibaki na ile uchungu ya uzazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaenda akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, siku ya leo niondolee uchungu ya kuzaliwa, unibariki Mungu, unipanue na upate kunilinda. Pengine umeheshimika leo, lakini kunayo kitu inakukula. Pengine umeheshimika leo, watoto wako ndio wanavuta bangi mtaani. Pengine umeheshimika leo, ukiingia ndani ya kanisa unaweza kaa umenyenyekea, lakini kunalo jambo inakukula mahali. Siku ya leo Mungu amenituma mahali hapa as a destiny helper to you so that you can get away where you can go back to the Lord and your problems can be solved today.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haijalishi umepitia nini, haijalishi ugonjwa yako imekuwa gani. The Bible says that Naaman had a leprosy of many years, but when the lady speaks to him, he started out and go to the Israelites and say to the king that today I have heard a word that there is someone in Israel that can cure my life. Praise God.
Amen.
And the king wrote a letter of command, that I beg you to cure my servant Naaman from his leprosy. Even though the letter goes to the wrong person. Hallelujah.
Amen.
The letter supposed to reach you today, and it has gone to the wrong person. The letter was supposed to go to Elisha, and the letter turns to the king. Hallelujah.
Amen.
Your blessing that you are supposed to hold today have gone to the wrong person. A person who is wondering, what is happening to me? The Bible says that when the king read the letter, he tore up his clothes. Hallelujah.
Amen.
Because he did not know the meaning of the blessing. He did not know the meaning of the power that Elisha is holding in the land of Israel. Hallelujah.
Amen.
In Samaria there was a prophet who could cure the leprosy of Naaman. But even though the king did not realize. Hallelujah.
Amen.
Sometimes you have been called today to enter in a job. There is a tender that you are supposed to receive. And the document that you signed with the company have gone to the wrong person. This person is wondering, why am I being given this document? But I did not register with any company for this document, for this tender. Praise God.
Amen.
And today we are going to command every power blessing that have been divided to come back to us. Baraka zetu ambazo zimepenya kwenda Wengine lazima tunazirejesha leo katika jina la Yesu. Hakuna baraka zetu itaenda kwa mtu asiyestahili kupokea baraka zetu. Hakuna baraka zetu tutakayotafuta ndani ya nyumba la Mungu na wengine wanafurahia huko kando na sisi tunabaki tukilia. Kutoka siku ya leo, we have power and authority to command everything that we are supposed to receive, and we receive them.
Amen.
Haleluya. Haijalishi ni nini umetafuta, haijalishi ugonjwa yako ni gani. Pengine wewe ni binti uko mahali hapa na popote umepata mwanaume, mapepo za kwenyu wanainuka, wanasema kuna ndoa kwa ajili yako. Today we are going to command wherever your husband is, he must come in the name of Jesus. Haleluya. Kwamba wewe unabaki mwenye amekuja kukutongoza ni mume wa mtu. Ukipatana na mtu ni mume wa mtu mwenye ameko serious kukuoa. Ikifika siku ya kuolewa, ndiposa mapepo zinainuka, wanaanza kumuonyesha jeneza. Huyu ukimuoa leo, mara ya miaka 3 hauna mke. Wanasema mimi jeneza sioi, na uko ndani ya Mungu. We are going to command. Hallelujah. We are going to command. Hata popote walipo, they must be kidnapped and brought into our life. The lady was kidnapped for Naaman to get cure. The lady was kidnapped for Naaman to know there is God in Israel.
Amen.
Hallelujah. Whoever holding our blessings, we have power and authority to command, unless you don't believe. Hallelujah.
Amen.
I remember when I was at home, sisi ndio tulikuwa tunalimia watu. Tunaamka saa 8 ya usiku, tumeingia kwa shamba ya watu. Kufika saa 11 tumetoka kwa hiyo shamba, tunaenda kwa shamba lingine. Sisi tuliitwa trakta ya mkaa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tulikuwa tunalima shamba, ukiona venye nalimwa unasema hakika hii ni trakta ililima mahali hapa. Tulikuwa vijana wanne. Praise God. But when I acknowledge the power of the Lord, the Lord shows me the way. Today, the way I'm speaking, mimi ndio ninaajiri watu wakilima kwa shamba yetu. Ninaita trakta ikilimia mama yangu. Ninaajiri watu wakipandia mama yangu. Maana Mungu amenipa uwezo, amenipa mamlaka. I speak like a king. The Bible says that the king's decree and the slaves done it. Nami pia ninaamurisha na yanapata kutendeka. Hallelujah. Sometimes you are here, you don't have a power to command. Today I'm telling you, receive the gear of commanding your blessings. Whenever you put gear 1, put again gear 2, and gear 3. When you enter 4, victory today must be seen in someone's life. Hallelujah. Wherever they are. Kwamba wewe uko mahali hapa, unahitaji visa ya kwenda nchi ya nje, passport yako imekataliwa, maana mababu zenyu walisema hakuna mtoto wetu, hakuna mjukuu wangu, ano my generation atapanda ndege. Today in the name of Jesus, destiny connectors, we are calling upon you wherever you are. We want our passport to apply now. Hallelujah.
Amen.
Ati Pastor Onesmus ahubiri Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi panda hata ndege kutoka Nairobi impeleke kwao Matu, aende afanye nini? Ahubiri Injili. Today in the name of Jesus, tunaamurisha hata kama hawezi lipa, destiny helper anakuja kumlipia, aende ahubiri Injili, sio ndani ya Kenya peke yake, hadi Tanzania wanamgoja, Afrika yote inamgoja. Destiny helpers, wherever they are, we command them to come wherever we are in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Kwamba wewe ndio umeolewa, chakula kizuri unayoweza kukula ukibadilisha ni mayai. Bwana Yesu apewe sifa. Ama uende pale kwa barabara ununue zile mifupa zenye zimechemushwa kwa barabara, because you cannot afford To go unto the butcher and appoint the place that you need. Ukatiwe hiyo nyama, useme na mimi siku ya leo nimenunua nyama. In the name of Jesus, whoever is holding our blessings, whoever is holding good things for us, we command them to release them in the name of Jesus. Hallelujah. Hatutakaa ndani ya kanisa na tumezingirwa na walevi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba tuko ndani ya kanisa, walevi wanapiga kelele nje. We command those drunkards to enter in the house of the Lord and get salvation in the name of Jesus. We are here like destiny helpers to those drunkard people. We are here like destiny helpers to those prostitutes ambayo wamepotea pale nje. Haleluya. Lazima ikajulikane kwamba pa Mukuru kwa Reuben kunayo nabii. Praise God. Sio kwamba kanisa inafinyuliwa, sio kwamba kanisa ndio inadidimishwa na waganga wanazidi kuinuka. Kanisa wanataka kutoza ushuru, kwa waganga wanawachiliwa waangamize watu, wanaenda chini ya bahari kutengeneza sheria zao. Today we raise our destiny connector, we raise our destiny helper. Malaika wa usaidizi tunawaamurisha leo wakainuke kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Hatutakaa ndani ya kanisa la Mungu na sisi ndio tunasumbuliwa, sisi ndio tumekosa. Bwana Yesu apewe sifa. I remember in 2017 ndio nimeoa. Wapendwa, nilikuwa nang'ang'ana niende nijenge nyumba yangu. Nyumba ilinishinda kujenga. Nilitembea na kiatu moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kiatu ikainama, kiatu ikatoboka chini. Kama mvua inanyesha, unajiuliza mahali pa kutembea utapitia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka wakaitwa na watu wa kanisa kwamba mtu wa kiatu moja. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sikukufa tamaa. Nikasema Mungu, wewe au ni wanadamu wameniita, wameniona na kiatu moja. Mungu wewe unaniona aje? Wameniona na kiatu imetoboka. Jehova wewe unanitazama aje? Siku hii ya leo Mwenyezi Mungu amenihifadhi. Ninabadilisha viatu, nikitaka ya white navaa, nikitaka black navaa, ile kale nimetaka Mungu amenipatia. Sikukuwa na kitu naweza tegemea. Wakaita mke wangu alikuwa na kitenge moja ambayo ilikuwa ni ya orange, wakamuita ODM. Bwana Yesu apewe sifa. Popote mke wangu anapita, wanasema mmeona ODM amepita. Bwana Yesu apewe sifa. Aliponiletea hiyo jambo nikamwambia mama, wewe ndio utakuwa unawagawia vitenge. Wewe ndio utakuwa unapelekea vitenge. Utakuwa unawapelekea material waende washone. Siku ya leo ninasema yale niliyotamka nikiambia mke wangu hakika yametimia. Ananunua kitenge, anawabariki nayo. Anamwambia enda kwa fundi ukashonewe nguo. Maana siku hizi vitenge anavaa akimaliza hadi zinararuka. Anabeba nasema nimeshinda, mwili yangu nimenenepa, nani anaweza vaa hii? Wacha nikambariki nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alitutoa kutoka kwa mavumbi akatuweka kwa utukufu. Anatuinua hadi utukufu, anatupeleka hadi utukufu. Maana hatima yetu inabebwa na Mwenyezi Mungu. Maana our destination are in the hands of the Lord. Hallelujah. Wewe umeitwa jina gani? Sisi ndio wale watu wenye tulikuwa nyumbani. Ukipita karibu na shamba ya mtu, wanasema mwizi amepita. Unaanza kusikia mtu anapiga kelele. Mtu akienda haribu shamba ya mtu, wanasema msisumbukane. Endeni tu mlete mtoto fulani, mlinganishe hiyo mguu, mtapata tu hiyo mguu ni yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama hukutenda, shetani alituvalisha nguo ambayo ilikuwa ya umasikini. Boma yetu ilijulikana na umasikini, boma yetu ilijulikana na ufukara. Lakini siku hii ya leo waliotudharau wanapiga magoti, waliotudharau wanakuja kwa boma yetu, wanauliza mliwezaje? Nyumba yenye ilikuwa nyumba ya nyasi, ukilala hivi usiku unaona mbinguni, unaambia Mungu nisamehe.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. Mvua ikikuja kunyesha, mama na wabana wote kwa kona moja yenye naonaga ni at least. Mnaambiwa simameni hapo. Mumetoa viti zote kwa nyumba, hata sio viti inaitwa kiti. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yangu alikuwa na viti zingine za chuma za kitambo. Hizo ndio viti zenye tulikuwa nazo. But nowadays, ukiingia kwa nyumba ya mama, you sit in a sofa ambayo unakaa polepole, unawekelea mguu yako juu ya meza kwa sababu Mungu ametenda. Hata hivyo hatukuwa tumejua tunahangaika ndani ya ulimwengu, lakini mali zetu ziko ndani ya Mungu. Wakati tulipata wokovu, Mungu akaanza kufungua malango, za sheitani zinatoka, za Mungu zinaingia, because destiny have already come and nowadays the demon knows that we are a winner. Hallelujah.
Amen.
Siku ya leo shetani anajua sisi ni washindi.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
And today I believe God that even you are a winner. You have not received yet. That is on your side. Nyamsheni ule mama wache kulala. Hii ndio wakati ambapo unaonaga mtu anatoka kwa hekalu na anarudi kuwa wasi kabisa. Maana amebeba mapepo za watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati watu wanapokea vitu vizuri, wewe unabaki. Wanauliza watu, unakuja kwa nyumba ya Mungu kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kunayo watu wawili walienda ndani ya nyumba ya Mungu. Mwingine akasema mimi si kama huyu mtoza ushuru ambaye anaibia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoza ushuru akasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji rehema yako. Ni rehemu kwa dhambi zangu, nimeibia wajane, nimenyang'anya mayatima, kwa hivyo nahitaji rehema yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ule mwingine akasema mimi sio kama huyu mtu, kazi yake ni kuibia watu. And the Bible says mtoza ushuru akapendeza machoni ya Mwenyezi Mungu. Umekuja kufanya nini hapa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utatoka na laana yangu. Ama unafikiria mimi nakuhubiria hakuna kitu nahitaji? Praise God.
Amen.
Ama unafikiria sisi watumishi wa Mungu hatuna mizigo yenye tumebeba? Tuko nazo.
Yes.
Sisi ndio wanawake wanatusumbua ya ajabu. Na leo nimebeba huyo mwanamke, nimembeba kwa mgongo yangu, nimekuja kumwacha hapa. Nani atamchukua? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utachukua hizo tabia zake zenye huwa ananisumbua nazo. Praise God.
Amen.
Unaenda nayo kwa nyumba yako, unapata mke wako pia ameanza.
Whoa.
Mimi nikibaki nasema Mungu ni asante. Alikuwa kichwa ngumu, saizi ananyenyekea. Mungu ni asante.
Yes.
Praise God.
Amen.
Oh. Uko hapo wanaume wenye wanakukatia ni wanaume wenye hata wana mwelekeo. Mtu mwenye anakuja kukukatia, mira amejaza mdomo side moja, bangi anavuta, huku amebeba pombe, huku nyuma ameweka njugu, bado uko ndani ya nyumba la Mungu. Mimi nimeokoka, I'm a praise and worship team. Hallelujah.
Amen.
Kuna vitu zingine unaenda kinyume.
Yes.
Unasema na mimi Mungu, mimi ni kama ule ndio nahitaji.
Yes. Amen.
Praise God.
Amen.
God will force your destiny to come to you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
I want to wind up. Psalms 94. Psalms 94. Nataka sasa tuombe Mungu kwa ule mtu ambaye amesikia ni nini anahitaji ndani ya maisha yake. Kama wewe ni msichana uko hapa, unaona kila na mmoja ambayo unaenda kwake anakukujia ni mtu mwenye uoni kama ako na destiny yako, ambia Mungu, sitaki kama hawa, nataka kama ule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ni kijana, kila msichana mwenye umetongoza unakutana na Delila. Delila wanakungoja hapa nje to finish, wakunyoa tu watu hivi. Ai, wamekungoja. Praise God. Ati uko na pesa, wameona nyota yako inang'aa. Hiyo nyota ndio wanakuja wanazima, unarudi kwa street. Nafikiria Delila alikufa. Bwana Yesu apewe sifa. As born again people, we must meet with our destiny helpers. Hata kama ni mke umekutana naye, lazima uonekane, ujulikane wewe ni mtu fulani. Hata kama ni mume umekutana naye, lazima ujulikane wewe ni mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kwamba wewe ni mwanamke, uko na mume wako na unaishi kama mjane, uko na watoto na wanaishi kama yatima na baba yao anaishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku hii ya leo, God is going to count down every year of curse in our life. What does the Bible say?
Amen.
94. Psalms 90 Zaburi 90 aya ya 4, Biblia inasemaje?
Ee Bwana Mungu wa kizazi, Mungu wa kizazi, uangaze. 2. Mwenye kuihukumu nchi ujitunze, wape wenye kiburi ustahili zao. 3. Bwana, hata lini wasio haki? Hata lini wasio haki watashangilia? 4. Je, wote watendao uovu watatoa maneno na kusema majivuno na kufanya?
90, 90, Psalms 94, soma 4.
4.
Yes.
Psalms 94 verse 4.
Psalms 90.
Oh, 9.
90.
Psalms 90 verse 4.
Oh.
Sorry. Bwana asifiwe.
Amen.
Psalms 90 verse 4. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita na kama kesha la usiku.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That's our prayer verse. Umeteseka kwa miaka mingi, umehangaika kwa miaka mingi, popote umetafuta kazi, jibu lako ni kwamba hakuna kazi. The Bible says that 1,000 days to the Lord is like a one day to him. It's like yesterday. If it had already passed, it has already passed. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku 1000 kwake Mwenyezi Mungu ni kama siku moja, ni kama jana.
Amen.
Ikipita leo, imepita na itaonekana. Na Mungu anaenda kurejesha miaka 1000 yetu ya vilio, anaenda kuzikomesha leo katika jina la Yesu. Tunapata mwanzo mpya, maana siku 1000 kwake ni kama siku moja ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeng'ang'ana na maisha, unajiuliza, Mungu nitafanya nini? Ni nani atakayenishika mkono? Wapi ule ambaye ataniokoa katika hili dhiki? Andiko linasema siku 1000 kwa Mungu ni kama siku moja.
Amen.
Wewe utatazama siku 1000, kumbe kwa hesabu ya Mungu siku 1000 ya mwanadamu ni siku moja kwake. Siku 1000 yako ya mateso ni siku moja kwake Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata hivyo Naaman akateseka, hatujaambiwa waliteseka kwa miaka ngapi, aliteseka na ukoma kwa miaka ngapi, lakini wakati ule binti alikuja, siku zote za mateso ilikauka na kuwa siku moja. Andiko linasema wakati Elisha alienda akamwambia, enda ukajitumbukize ndani ya mto Jordani mara 7 na mwili yako itapata kupona. Pengine leo umejaribu, ukipiga hatua moja unaona kuna tumaini, umerudi kushoto haujaona tumaini, umeenda kulia hakuna tumaini. Hata hivyo andiko linasema Naaman akaingia kwa maji mara ya kwanza kuona tumaini, maana mwili yake bado ilikuwa imebaki jinsi ilivyo. Akaingia mara ya pili, akajiuliza, na huyu mtumishi ona alikuwa ananichezea. Akaingia mara ya tatu, karibu akate tamaa. Umejaribu siku ya leo, ukiingia kwa hili ndoa unaona vurugu inaingia, ukiingia kwa hili ndoa unaona mateso yanasimama. Naaman akaingia mara ya nne, anajiuliza, na mwili yangu ndio inazidi kuwa mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kuamuka tena. Naaman akaingia ndani ya maji mara ya sita kuingia, anaona tumaini imeisha, anasema hata ningelijua ningeenda kwa wale waganga ambayo wangenitibu. Kama ningelijua pesa niko nazo ningeenda kwa hospitali ningepata msaada. Lakini alipoingia mara ya saba, Naaman akapata ushindi. Andiko linasema na mwili yake yote ikakaa ni kama ya mtoto. Wacha nikwambie mpendwa, umeteseka ya kutosha, na siku ya leo Jehova anamaliza miaka zake 1000, anamaliza kwa siku moja miaka zako za mateso yaliyoliwa na nzige, Jehova anarejesha. Yaliyokulwa na matumatu, Jehova anarejesha. Kwake Mungu yanawezekana.
Yanawezekana. Amen.
Yanawezekana leo, hakuna inalomshinda. Jehova anaweza, Jehova anaweza, Jehova anaweza. Umelia machozi siku ya leo anapanguza. Umelia majuto siku ya leo anaondoa.
Siku ya leo anaondoa. Umekejeliwa, siku ya leo anaondoa. Umedharauliwa, siku ya leo anaondoa. Umechekelewa, analeta furaha. Umedharauliwa, analeta amani. Umechekelewa, siku ya leo anauliza, kama ungelijua kunaye nabii ndani ya Samaria, magonjwa yetu yangeyeyuka, ufukara yetu yangeisha. Ni nani huyo atakayemkimbilia Bwana Mwokozi wake akapate kumkomboa, akapate kumrejesha, akapate kumsimamisha katika dhiki zake?
Oh, thank you, Jesus.
Umeteseka muda ingia, umelala bila kukula, maana kuna chakula. Umefunga ya sheitani, sio kufunga umependa. Siku hii ya leo andiko linasema atajaza ghala letu hadi kufurika na kumwagika. Ghala letu leo, kazi zetu leo zinabarikiwa. Wabeba hatima wanaingia, destiny helpers wanaingia, destiny connectors wanaingia. Miaka 1000 yanaharibiwa, yanabaki siku moja, siku moja ya ushindi, watu wanakujua. Siku moja ya ushindi unatambulika. Siku moja ya ushindi, Jehova.
Hey, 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 hey. Hey, Yesu.
Amen.
Umehangaika.
Asante.
Decide on your heart today that it is over.
Yes. Yes.
Uwe ni binti uko hapa, popote umeenda, una roho ya kukataliwa.
Yes. Yes. Yes.
Siku hii ya leo, the spirit of rejection is not our portion.
Yes.
Wewe ni kijana uko hapa, popote umeenda, unaitwa mwizi kwa maana unatumaini hiyo tuna.